Shetani wanataka atukuzwe yeye, na ndio maana alitaka kuchukua nafasi ya Mungu. Kwa hiyo leo duniani anachokifanya ni kuhakikisha mwanadamu anamuondoa kwenye eneo la kutambua yupo Mungu, anastahili kuabudiwa, anastahili kupewa sifa. Anamuondoa, anapambana kuhakikisha hilo eneo amedhibiti kabisa. Na ndio maana ukitaka kujua kesi hizo nyingi, chunguza, hata wewe mwenyewe unaelewa vitu vingi sana na madhambi mengi sana yanaanzia kwenye kitengo hiki. Waangalie, wako waimbaji wakubwa wenye majina hata kwenye nchi yetu. Ukija kuangalia kwenye kwaya praise sijui, ndio humo unakuta watu wanaanguka uzinzi, ndio humo kuna vitu vingi. Na hili eneo sana linapigwa sana kwenye hiyo eneo. Angalia, wako watu wenye majina yao makubwa hata kwenye nchi yetu hapa, makubwa vibaya, lakini wameshakula chali, wanasikia neno za kutosha. Kwa nini? Shetani anakisha kwenye ile eneo ni kupiga, ni kupiga, ni kupiga waliokaa kwenye ile eneo, ni kupiga mpaka sisi wahubiri, kwa sababu pia tumebeba, tunainua matendo makubwa ya Bwana, nasema Bwana Mungu huyu anaweza. Kwa nini hata mimi nabeba sifa za Mungu? Chali, yaani kuna vitu ambavyo ukivifuatilia viko vingi, watu wameshakula chali, shetani amewadondosha. Wengine wana tuhuma za ulevi, tuhuma za uzinzi, vipo vinafanyika. Ili eneo anakisha shetani anadhibiti. Sio mhubiri kama mimi, sio mwimbaji, sio mtu gani. Ili eneo anapiga vibaya kuhakikisha sifa inakuwa mbaya. Wanasema mbona yani sasa wanafanya kama watu wa duniani, maana wa duniani ndio wanastahili kufanya hiyo. Mtu wa duniani ni sawa kulewa, ni haki. Yani kuna vitu kumbe ukivifanya wewe mwana wa Mungu sio kabisa ustahili, na dunia inajua kwamba hivi vitu angefanya mtu ambaye hana Mungu, hiyo ana hatimiliki. Kwa kuna watu wamepewa hatimiliki kwamba ni sawa. Umeelewa vizuri? Ni sawa kabisa. Umeelewa vizuri? Ni sawa kabisa kwamba huyu mbona anafanya kitu ambacho wewe watu wanapokujua hapo ukifanya tukio wanasema huyu ndio majista ameokoka. Manake wameshakutoa kwenye kiwango fulani, wanasema huyu maisha yake anatakiwa yawe hivi. Kama unabisha sasa hivi tumu wanaume tutoke tuachilie nini hapa liloboto la minisketi yote, mtoke mmevaa minisketi hapa, mmepiga mpaka hapa, halafu mnatoka akasema lile kanisa umeingia wakiwa wametokaje? Yaani unaona kwamba hivi ngoma inakuwaje? Ni kitu ambacho yani mtu hatarajii kukuona hivyo. Kwa hiyo hata hawa ambao hawako wako duniani wanajua kabisa kuna watu fulani maisha yao yanatakiwa yawe hivi. Hawatarajii kukuona, ila wanajua maisha haya ni sisi ndio ambayo ni haki yetu. Sasa shetani anahakikisha ili eneo analipiga inavyowezekana. Lengo ni kujua. Nikawaambia hivi, unapoona mfano waganga wa kienyeji au mtu anachoma maudi kwenye biashara yake asubuhi, anaita mashetani. Kumbuka kuna mashetani kuna malaika walio wema na kuna malaika walio wabaya waasi. Sasa anapochoma anaita kwamba anaita wateja mashariki, kusini, wapi wapi. Ni haya mapepo yaliyoasi, malaika walioasi ndio wanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo wanakaa kusini, mashariki, pande zote wanawaleta wateja. Anasema nafunika biashara za wengine. Kwa hiyo kwa sababu ana makafara na madhabahu anayosimamia, haya yanasikia matamko yanaziba biashara za watu wengine, afu biashara yake inaonekana, wateja wanakuja. Haya mapepo wanafanya pia kuhakikisha, kwa sababu kama tunavyosema malaika ni watumishi wetu. Hata wana wa giza, malaika hao waasi ni watumishi wao, wanawaamuru kulingana na ufahamu walionao. Kwa hata wewe ukishaelewa, unaomba kwa kuwatumia kwamba naamuru jambo hili liwe hivi, unawatumia. Kwa nini? Una ufahamu huo. Ndio maana kwenye ibada tunaalika uwepo wa Bwana. Tunajua Bwana anapokuwepo. Ukishaalika tu Bwana, hata kama useme sijui malaika Gabrieli kuwepo, sijui nani kuwepo, yani alipo Bwana, hawa malaika wote lazima uwepo wao uwepo, kwa sababu yupo mheshimiwa sehemu. Ndio unaona rais anapokuwepo sehemu, kuna mawaziri lazima wawepo, piga huwa garagaza, kwa sababu inategemea na ile ziara yake inahusiana na nini. Mfano ameenda, anasema anasafiri, naenda mkoa labda wa Shinyanga.
Kwenye issue ya Shinyanga kuna vitu ambavyo naenda kuongelea. Nitahusika na masuala ya nishati, mfano umeme, kilimo, maji, biashara. Hawa mawaziri hawa wanne kwenye hizi nilizozitaja lazima wawepo kwenye huo msafara kwa vyovyote vile, wanahusika. Kwa hiyo malaika wa Bwana anapokuwepo, malaika hawa huwa wanashuka, watake wasitake, lazima wawepo, wanakuja wanakuhudumia. Kwa hiyo wakati mwingine unaalika malaika wa Bwana, anaposhuka kwenye maisha yako, jua hawa nao wameshuka, anasikiliza yale ambayo unayosema. Hawa wasaidizi sasa ambao ni wajumbe wa kutumwa na Bwana wanaandika, huyu anataka hivi, kwa hiyo wanataka hivi, wanachukua details zako na kuzifanyia kazi. Bwana pesa sana. Rais anaposikiliza matatizo ya watu, mfano ameamua kuwasikiliza, huwezi kumuona anahangaika kuandika. Wako watu wanaohakikisha kuandika. Anapotoa speech kama hivi ninavyotoa, wako watu ambao wameajiriwa kuhakikisha kila anachokiongea wanaandika. Ndio unaona kinatoka kwenye gazeti la serikali, kinatoka kwenye magazeti mengineyo, wanafanya kazi ya kuandika, wanaandika kile kinachosemwa. Kwa hiyo hata malaika pia tumeona kwa ambao tulikuwepo kwamba huwa wanatunza kumbukumbu za mtu, matendo yake tumeona. Kwa hiyo wako, taaluma ya habari haijaanzia leo. Mungu ndio mwanzilishi. Wanatunza, wanaandika. Kwa nini? Yale yanayotokea, kazi yao wanatunza. Kwa hiyo hata kwenye ibada zinapotokea, tunapotamka hapa Mungu amesema hiki kupitia kinywa cha mtumishi, malaika wao wanatunza, ni fulani tarehe ya leo hivi, Bwana umesema utamfanyia hivyo, wanaandika. Kwa hiyo wao sasa wanaangalia mwenendo wako wewe na vile ambavyo umelibeba lile jambo na vile ambavyo unataka litokee na vile ambavyo unakumbusha. Kwa hiyo hawa wanakuwa wanaenda kwa Bwana, kwa sababu huwa wanabeba mambo ya Mungu kuyaleta kwa mwanadamu, lakini huwa wanabeba mambo ya Mungu malaika, mambo ya wanadamu kuyapeleka kwa Mungu. Wanapeleka faili lako wakamwambia, bana, huyu mtu ahadi hii haijatimia. So wanapopewa ndio wanaamua kuleta tena kwako. Kwa hiyo maana yake wanachukua taarifa na zile taarifa wanakuwa nazo ili ziweze kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo hakikisha pia, ndio maana Bwana anasema njooni tusemezane, eleza haja ya moyo wako. Mungu anataka tukumbushie, useme, uombe ili aweze kutenda. Ninaamini mpaka hapo umeelewa vya kutosha kwa ufahamu huo. Nataka nikuashe kwa pakiwa bado mapema sana. Utafakari, na leo hatuna maombi ya jioni, homework ya kufanya. Malaika wapo wanajua utatekeleza utatekeleza. Mimi nimenawa mavumbi nimeyakunguta. Beba ujumbe huu kaombe. Yes, mimi nimetekeleza kwamba nimefanya, Mungu anaona kipande hiko nimekileta kwako, kaombe. Bwana pesa sana, kaombe zako. Bwana pesa sana, omba. Mimi nakwambia hivi, tukielewa kiwango hiki, nikuulize swali moja. Kwani mtu anaenda kwa mganga mfano, anasema hivi, namtaka mme wa fulani. Yaani kwanza mke wake asimuone, amuone takataka tu, amuone ananuka. Ukisema amuone ananuka, yako mapepo yanayosababisha mwanadamu anuke. Yaani unanuka kwenye ulimwengu. Kwa mwili mapua ya mwanadamu hawezi kuona unanuka, ila yeye anakuwa anakuona unanuka. Anaweza kutamkia kabisa, mbona kwanza unanuka mwanamke mwenyewe. Sasa hivi nakuwa nanuka wakati unanitafuta mwanzoni nilikuwa sinuki. Kwa hiyo haya mapepo yanayosababisha kwamba uonekane hiyo yanafanya hiyo kazi, yanatenda. Kwa hiyo anaposema nataka amsahau kabisa, manake mapepo ya kumfanya amsahau mwenzi wake yanaenda kabisa, yanafanya usahauliwe. Sasa kama ambavyo hawa watu wanaweza kutumia mapepo hayo ambao malaika waasi kuyaamuru mambo kwenye maisha yao, kudhibiti mtu atoke kwake, akimbie vyovyote vile, akaishi sehemu nyingine. Kumbe hata sisi malaika hawa kwa kuwaelewa kwa viwango hivyo, unaenda kabisa unamwambia Bwana, ninashukuru kwa kuelewa. Wewe ndakuchapa. Unaelewa vizuri? Unaenda unasema hivi, malaika kerubi, Kumbe no, malaika makerubi, yes. Makerubi kumbe analinda kusudi la Mungu. Aha, analinda kusudi la Mungu. Sasa mimi kwenye maisha yangu makusudi yapi yaliyo ya Mungu kwenye maisha yangu? Ahe, unatamka labda jambo mojawapo. Kusudi la Mungu ni hili. Haleluya. Amesema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Haleluya, ni kusudi la Mungu. Unadai wewe upo kwenye ndoa, utahangaika tu kuanza, mume wako amerudi, ameenda sijui kuoga, unachukua simu unaanza kuhangaika na unatafuta message. Na haya mapepo yalivyo ya giza, wakati mwingine shetani anapokuwa anakutawala, huo watu wangu wanaishi kwa kutafuta makosa ya mtu. Yaani utafuti wema, unatafuta makosa. Wewe akili yako imekaa kutafuta tu makosa. Umeelewa vizuri? Wengine mpaka mume wake akirudi ananusa nguo yake inanukiaje? Mbona hii perfume sio ya hapa nyumbani? Ulimkumbatia nani? Ulimkumbatia nani? Niambie. Panawaka humu ndani. Hii perfume sio. Unaona inakunukia hii hapa. Hii. Yaani mama yangu pole, utakufa mapema. Mpaka umefikia kiasi cha kunusa nguo za mtu kwamba alikotoka wewe unanusa, utakufa. Ila tunayemjua Bwana unamwambia malaika yeye, huyu ni mwanadamu amekuwa huko, nimekutana naye utu uzima. Siwezi kupambana naye wala kumlinda. Shughulika na huyu mtu. Toa sadaka, achana naye. Watapambana naye. Haleluya. Mtu mmoja alikuwa na majini. Sasa yeye ameolewa. Ni mganga wa majini. Ni mwanamke ameolewa. Sasa alichokifanya mume wake akisimama tu kuongea na mwanamke, anaweza kusikia sauti, nilikwambiaje? Na huyo ni nani? Au anakula bakola cha. Anamwaga ile anamwaga ile naye kakung'utwa bakola. Manake yani yale majini yanafanya kazi ya kulinda. Anakula kiboko. Wewe umekaa hapo unaongea nao unakula changamoto, unaweza ukampamia umechanganyikiwa. Anaacha. Akirudi anamwambia, unaona? Nikwambia hapa umefika. Hizo tabia zako utanyoka. Unakula kiboko. Kwa hiyo huyu mama hahangaiki, hana pressure na mume wake. Ameamuru majini akisha anaweka ulinzi. Kula kiboko. Wengine wanafunga tu. Unaongea unajiona kidume cha mbegu, unafika unaongea, yani wewe ni mwanaume beba beba. Anasema wewe ongea tu, mtakubaliana, wewe muda fulani, nyumba fulani mnaingia. Ukiingia kule mzigo hautingi. Unajiuliza hii inakuwaje? Hakurudi akwambia, vipi ulifanikiwa ile zoezi? Zoezi gani tena wewe? Wewe unajua wewe unajifanya mimi ni zaidi yako. Wewe si ulikuwa na mtu fulani ukaingia sehemu fulani eh? Ndio nakuuliza ile zoezi ilifanikiwa. Unabaki tu umedua. Amejuaje? Anakuambia na hatimiliki baba we. Kwingine hakuna, ila hapo ukija ndo vitu vinatinga. Umeelewa vizuri? Ametumia mamlaka. Kuna mtu mmoja sasa yule anasema hivi, mchungaji anamfahamu. Akaniambia hivi, amewahi kukutana kitu kimoja cha ajabu sana. Akasema bwana, mimi bwana nikakutana na mwanamke mmoja tukakubaliana. Tukakubaliana tukaweka miadi. Sasa tulipokuja kukutana naye ile, nimekutana naye sio yeye unamkumbatia mtu wao. Nilipomkumbatia hivi akapiga kelele, unachoma miba miba miba. Ashanga vipi? Akajaribu tena hivyo hivyo. Akamwambia hakuna kilichofanyika. Sasa miba gani? Mimi na miba. Umeelewa vizuri? Mimi na miba tena ananishangaa mimi na miba. Hapa alikuwa ananiambia matukio yake ya nyuma. Yaani huyu jamaa ana familia, ana mke, lakini akaa na maisha fulani. Ananiambia kuna maisha fulani nimeyapitia, sasa hivi mimi nimeshaachana na hivyo vitu. Sasa hivi nimekuwa hivi. Sasa anasema anazungumza aliwahi kukutana na kitu kimoja cha ajabu. Anakumbatia mtu anapiga kelele kwamba miba. Anapiga kabisa kelele, miba inamchoma. Unachezea watu wewe. Unachezea watu. Haleluya. Miba. Sasa hawa wanajua kuyatumia mambo. Wanaamuru mapepo haya yanaenda anafanya shughuli hiyo.
Hata yule mwana Mungu una kitu. Unaweza kusema huyu mwanaume huyu, yani mimi tu ndo namuona handsome, mwingine akimuona huko kwa nia ya mambo hayo, yani hata asiwe na hamna. Yani hivi hakuna. Unaweza kusema anaanza kujiongelesha kwa mtu fulani, kwamba wewe koma. Shia hapa hapo, wewe una hazi gani na mimi? Anapewa maneno fulani mpaka anakuwa anamkatisha tamaa. Kila akienda kwa mtu yote anapigwa maneno hayo, anaamua kutulizana tu, nitulizane tu. Utakuja kuaibika kwa sababu umetumia malaika. Tuna uwezo na utapata matokeo ya hiki ninachokuambia. Kwa sababu hata wakuu wa giza wanatumia hivyo hivyo. Usihangaike na message hizo, si hakuna. Unaamuru vitu. Inakuwa. Bwana pesa sana. Yabebe, yafanyie kazi. Utaona matokeo katika jina la Yesu Kristo. Itakuwa nini kwako? Si unamwona mfano Yusufu alipotaka kumwacha Mariamu. Mariamu kwani alihangaika naye? Mungu akatuma tu malaika. Akashughulika nani? Naye. Yaani wewe amuru tu. Wakati mwingine imani ni kama umechanganyikiwa, unafanya vitu ambavyo mtu mwingine akizia hivi anafanya nini? Ndio huyo mtu anayeambiwa nenda njia panda oga. Wengine wamewahi kuambiwa mchana nenda watu wakuone, alafu anashangaa watu wanamuona. Kumbe mganga kamdanganya. Anambia hautaonekana kabisa wewe oga. Hautaonekana, kwambia uonekane. Mimi nikaenda sehemu moja, ilikuwa saa 9, naikumbuka mpaka leo, mpaka nitakufa. Nikafika, ilikuwa tulifika kama saa 6. Saa 6 nikapigwa nyungu. Ile nyungu nilihisi kama nataka kufiemu. Kuna nyungu ukipigwa mzee unaweza ukaiona dunia, kumbe kifo ndo hiki. Unakalishwa nyungu, unakaa, linaletwa blanketi la kwanza nafunikwa, la pili nafunikwa, inaletwa na shuka, alafu wanaume wanaizunguka wanaikanyaga hivi. Hakuna hata pumzi. Alafu ile wanapoleta lichungu, lichungu limetokota wanaliingiza mule. Alafu wanakuwa wanaingiza kuna kama wamebumba kama vidongo hivi vya moto, yani hivi kina ikitaka kupoa wanadumkiza, alafu wamebana pumzi mpaka inakata. Ukweli kabisa kuna watu wamekufa wanapigwa nyungu. Mimi naamini kuna nyungu moja mimi nitaka kufa. Nikapiga miguu yao, yani piga ngumi, baba nataka kunyua, piga, piga miguu ile. Sasa unakufa kabisa, pumzi hakuna, watu wameshindilia. Nikawakunguta ngumi pale. Wakaniachie. Haleluya. Sasa mnataka kuniua. Maana yake nini? Nimekuja mzima nitoke nimekufa. Haleluya. Nikatoka hapo. Ila jamani hao waganga kwa kweli wapuzi. Ukiangalia pale wamama ni eneo kubwa kweli, wamama wako nje nje tu, manyonyo nje nje, yani wako wazi wazi tu, vifua wanapigwa machale. Yani wote kama mataila mmekutana pale. Nikatolewa na kichupi, tunaambiwa namfuata. Tunaenda. Yani kuna kichupi tu. Yani pale mnatembea mko hivyo, yani mwanamke hivyo, yani ovyo. Nikaenda namfuata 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 mpaka njia panda moja. Lakini nikiangalia ambiwa hapa watu hawakuoni. Lakini mbona naona watu wanapita? Nikamaliza kufanya nililoelekezwa pale mchana sio usiku. Nikamwambia unarudi nyuma nyuma. Nikamwambia sasa sitimila hata sina. Rudi nyuma nyuma. Yaani tulikotokea ni rudi nyuma nyuma. Kinyume nyume mpaka nafika pale naingia kwenye kiduku cha mganga kinyume nyume. Na ndio mimi nawachukia sana. Unafanyishwa vitu ambavyo sivyo, lakini wanafanya katika kiwango cha nini? Cha imani yao. Umeona? Cha imani yao. Unaweza kumwambia ukitoka hapa yeye unataka mimi bana imekuja yani na tatizo langu wanawake wananikataa. Sawa. Tunapiga mambo hapo. Ukitoka hapo utakutana na mwanamke.